Huyo hapo mtazamaji ndio Mandonga Mtukazi. Huyo hapa ambaye ndio Mandonga Mtukazi. Ana mbwembwe kwelikweli mtazamaji, na anashangiliwa na watu hapa. Anapima uzito. Hapo ni katika mizani kwa ajili ya kupima uzito. Ya hapa ndivyo anapima. Aha. Anaangalia uzito hapo, ana uzito wa 78. Kwa hiyo kesho pambano lipo kama mhamasishaji anavyozungumza hapa. Alibaba na Mandonga Mtukazi sasa wanaonyeshana mwamba sasa hapa kwamba kesho itakuwaje. Ukimwangalia Alibaba ni mrefu kidogo.
Ambia bwana mdogo, tulia, mimi kesho nitakuonyesha kazi.
Ya, wanatazamana hapa.
Wanawageukia watu, promota anawanyanyua mikono juu sasa, kuonyesha kwamba hii bout ipo, bout ipo.
Yes. Ya, kesho mapambano yapo kati ya Alibaba pamoja na Mandonga.
Makofi mengi sana kwao. Promota ameweka mambo sawa, hii bout itakuwepo kama kawaida.
Huenda ndio mchezo ambao utavutia wengi zaidi.
Kabla hujaondoka kidogo, Alibaba, jana tumeongea vizuri, lakini leo mzuka unaona Arusha jirani zako. Kesho unaambiaje watu kuhusu bwana mdogo Mandonga?
Huyu ni mzee wa kuchoma. Msaidie kumuuliza, tunasafirisha au tunasikia hapa?
Eti tunasafirisha au tunazikia hapa? Yaani wewe
Huyu alimama kama vipi unamfanyia mabaya hata hapo watu akitaka sasa hivi tu. Huyu kwanza kambi. Huyu alimama tu kwangu ni kambi. Kwangu ni kambi. Au ulikuwa sema gani?
nionyeshe kidogo.
Zinapigwa mtazamaji, zinapigwa.
Acha fight ipo kesho.
Ngumi zinapigwa hapa. Ngumi zinapigwa hapa mtazamaji. Na Mandonga mwenyewe ndio huyu. Huyu hapa ndio Mandonga Mtukazi. Vurugu zimeinuka hapa. Na ndio Mandonga.
Wamechomoka. Sio tani. Kesho bout ipo.
Hapa ni live mtazamaji kutoka eneo la Kilombero Arusha, na huyu ni Mandonga Mtukazi. Wakijaribu sasa kuonyeshana mwamba baada ya Mandonga kumpiga mwenzake kofi, kumwambia naweza kukuonyesha hapa hapa namna ngumi zinavyopigwa. Ya, tazama hapa. Yes.
Kesho bout ipo. Safi kabisa. Arusha mpo tayari? Tusikie kelele bwana Mandonga. Alibaba. Asante sana.
Ndivyo Mandonga anavyoondoka hapa.
Alimama tu. Yaani huyu alimama adhabu yake iko pale pale. Haina kurukaruka. Akitaka nikampigia hata kwao. Yaani nyumbani kwake kwa mke wake na mama yake. Akaka lazima ajue. Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Haina kupoa.
Sikiliza storyzanyau.